Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wetu, tuendelea na kipindi chetu Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Tukasema tutaanza na kufanya upya kwanza imani yetu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuelewa na kufahamu kwa sampuli nyingine kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tunaweza tukagundua katika yale yote tutakayoyazungumza kuwa mwisho wa maneno yetu ni kwamba mtu ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani hatofaidika nao katika kusuluhisha alaka yake na Allah, katika kusamehewa madhambi yake, katika kutengeneza tabia zake, katika kuinua imani yake, basi kwa ufupi kabisa ni kuwa huyo mtu si mtu mzuri, huyo ni mtu muovu. Sababu mtu aliyesifiwa na Mtume kuwa amehasirika au ameangamia au ataishi mdhalilifu, huyo mtu si mtu mwema, na huyo mtu kwa kweli amehasirika, naye si mwingine ni yule ambaye atajiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha asisamehewe. Na halimfikii mtu hili ila ni kwa sababu huyo mtu hajaelewa au hajafahamu. Pengine kila siku twajiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukifunga, na Ramadhani ikiisha, na hatujajua kwamba sisi ni waovu au ni wema. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine anasema ni kwamba siku Ramadhani ikiingia, basi kuna malaika huwa ananadi akisema, ewe mwenye kutaka kheri, ukabili mwezi huu kwa mazuri na kheri na ibada na taa, na ewe mwenye kutaka shar, basi punguza punguza maovu na machafu, kwa sababu huu si mwezi wa shar. Sasa ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kufanya hizo shar na tukawa ni wenye kuepuka hizo kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi sisi kuwa ni katika wale waliohasirika. Na ndipo nikawaambia inaweza ikawa Ramadhani ni kipimo tosha kwa watu wazuri na watu waovu. Ili ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tusiwe katika ni watu hao waovu, bali tuwe ni katika wale watu wema. Basi ni sisi kujishughulisha ndugu yangu na ibada na taa, na yote hayo yatakuja baada ya sisi kuelewa khasais za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika khasais za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mwezi huu twafaa tufurahie furaha bimaana alkalima, yani kule kufurahi hasa kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowakabili maswahaba zake tu siku Ramadhani imeingia, akawaambia maswahaba zake, hakika umewajieni nyinyi mwezi wenye baraka. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wenye baraka, na baraka ndugu zangu ni nyongeza ya kheri, na maana mwezi huu kuna baraka nyingi, kuna kheri nyingi. Kwa katika kila ibada unaofanya basi malipo yako ni zaidi, sawa iwe ni swala, sawa iwe ni saumu, sawa iwe ni kutoa sadaka, ibada yako hiyo thawabu zake zinakuwa ni zaidi lau ungeifanya ibada hizo katika siku ambazo si Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza hilo tulielewe kuwa huu ni mwezi ambao umebarikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akawaambia ni mwezi ambao hufunguliwa milango ya janna, hufungwa milango ya jahannam na hufunga mashaitani. Nataka pia tujaddid, yani ufahamu wetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuelewa haya matatu tutakapoyaeleza kwenye kipindi kitakachofuata kesho biidhnillahi taala, ili tuweze kuelewa kufunguliwa kwa milango ya janna na kufungwa milango ya pepo na kufungwa mashetani. Je, twapata faida gani? Tueleweje? Na tuna hasara gani ikiwa hatutaelewa itakiwavyo kueleweka? Na ujue hayo niliyoyataja ni jumla katika yale mambo khas, hayapatikaniwi katika miezi mingine ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi msikose kipindi chetu hiki jioni kwenye social media zote, TikTok, Instagram, upate kufuatilizia. Jaddid imana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي ونوره.